Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa nashare neno la Mungu pamoja na shuhuda mbalimbali, sasa na jinsi Bwana anavyonijalia. Na kama wewe ni mgeni au bado hujasubscribe, naomba subscribe, share, like and comment, na Mungu akubariki. Na leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, huwa nashare neno la Mungu kwa dakika 3 mpaka 5 hivi. Na sasa hivi huwa nafanya affirmations au mahakikisho. Tumeshafanya mahakikisho mbalimbali, ingawaje wiki iliyopita nilikuwa nimeweka neno la Mungu ambalo Mungu alikuwa amenijalia kwenda kushare kanisani. Kama bado hujaona unaweza kwenda huko katika Binti Sayuni 50 channel. Sasa leo hakikisho ambalo ninalipenda, ambalo sasa hivi kusema ukweli mara nyingi napokumbuka tu lazima niseme, nalo linatoka katika Nahumu 1:9. Mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa nini naupenda huu mstari? Kwa sababu unajua shetani ana kitabia kimoja kichafu kibaya, na kitabia chake ni kwamba ukitoka kwenye jaribu fulani atakupeleka kwenye jaribu lingine, au atarudisha kile ambacho Mungu alikutoa, anataka kukurudisha kwenye matope. Sasa huu mstari unakusaidia wewe kwanza kuamini ya kwamba Mungu atakomesha hayo mateso yasirudi tena mara ya pili. Mbili, na wewe inakusaidia kwenye kuomba, kumuomba Mungu mateso yasirudi mara ya pili, lakini kukemea. Unajua ufahamu au knowledge ni kitu muhimu sana. Kitu usichokijua huwezi kukifanyia kazi. Sasa wewe si ndio utakuwa umeshajua kwamba aha, kumbe mateso hayatakiwi kurudi mara ya pili, na Mungu mwenyewe amesema kwamba haya mateso nitayakomesha. Mimi natumia sana kwa sababu kama unavyojua ushuhuda wangu, kama umeuona ushuhuda wangu, kama hujauona, ingia hapa uende ukauangalie kwenye hii channel ya Binti Sayuni. Kwa hiyo shetani mara nyingi anajaribu kuleta vitu vinavyotaka kufanania na kule nilikotoka, na mimi sitaki huko, huko sirudi. Kwa hiyo ni lazima nimtaarifu ya kwamba, kwa hiyo mimi jinsi ambavyo huu mstari ninausema hivi, ninasema hivi, ninajua ya kuwa Mungu atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili katika maisha yangu. Kwa hiyo hapo unakuwa unajua affirmation ni kwa ajili yako. Ye Mungu ameshaahidi. Kwa affirmation ni kwa ajili yangu mimi, ili nijue, nisisononeke, nisilalamike, nisikate tamaa. Natakiwa nipate hizi affirmation mwenyewe, ziwe moyoni mwangu, ziwe mdomoni mwangu, kusema kwamba mateso hayatarudi mara ya pili. Mbingu zinasikia, ardhi inasikia, adui anasikia, Mungu anasikia, malaika wanasikia. Mungu akubariki, kaifanyie hiyo kazi. Kama na wewe ulishapitaga mahali alafu unaona kidalili kama unataka kurudishwa huko, yaambie hayo mateso. Mateso hayatarudi mara ya pili kwa sababu Bwana amekwishayakomesha. Subscribe, share, like and comment. Mungu akubariki sana.